La Nyumbani.
Ndugu mtazamaji wa Abedi TV, jicho la nyumbani, leo niko na director Tolo. Hii ni exclusive interview. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare channel yetu ya Abedi TV. Nyuma ya kamera yuko Raul Graphic. Hii ni sauti ya Asali na Maziwa, mzee wa kubandika na kubandua. Oya, mambo vipi?
Shwari blaza.
Amani?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tunapumua.
Kama kawaida.
Ndio blaza.
Tolo ni director na shooter. Si ndio hivyo? Director na shooter. Hivi ni vitu viwili tofauti.
Ndio. Anyway, shooter ni kama mpiga picha, lakini director ni mwongozaji pia.
Wewe unaongoza na unapiga picha.
Anapiga picha ndio.
Tolo location yake zaidi sana tunaweza tukampata sehemu gani?
Location yangu mimi ni hapa hapa nyumbani. Ila mara kibao nakaa napenda sana kufanya kazi ambazo ziko creative. Kwa hiyo naweza nikakaa tu sehemu moja nikafanya video nikamaliza. Yeah.
Unakuwa na makubwa sana. Nafikiri ulishafanya kazi na wasanii wengi. Tolo ni nani zaidi?
Tolo ni mtu fulani hivi asiyopenda usumbufu, lakini pia Tolo ni mume wa mtu. Hilo nataka watu wazingatie. Lakini pia kikubwa nasema kwamba mimi ni mtu ambaye napenda ku creative sana vitu na kutengeneza kitu ambacho ni cha uhalisia na ambacho hakijawahi kufanyika, lakini tayari kitakuwa kimeshafanyikaga. Sema kwamba na create kitu ambacho hajakifanya director mkubwa au msanii yote mkubwa, naweza kukibuni na kikaonekana ni kikubwa. Yeah.
Una wasanii wangapi ambao umeshawatoa na wanakubali kazi yako zaidi na zaidi?
Asilimia wasanii wengi ambao mimi nishawahi kufanya nao kazi walitoka kwenye mikono yangu mimi, au naweza nikasema msanii alifanya kazi nyingi hapo awali au alikuwa hajafanya kazi, ili kuja kukutana na mimi akafanya kitu ambacho kimempeleka sehemu.
Na kazi ya udirector ulianza lini na ulianzia wapi na ikafikia fikiaje mpaka ukawa kuchomoka kwa director?
Kazi ya director mimi nilianza ilikuwa 2014. 14 kaanza kujichokanua kidogo, mambo alikuwa hajakaa fresh na nini shule, ikabidi mimi niendelee kufanya mambo yangu shuleni na kufikiria mambo ya kuwa mtu mmoja fulani siku moja miaka ya mbele. Namshukuru Mungu, babangu siku moja aliniletea laptop na nini, ndio nilikuanziaga hapo, akanitafutia mwalimu Silver Boy. Nikaanza kujifunza 2017 nikaanza rasmi mpaka leo. Yeah.
Kwa hiyo ulipita kwenye mkono wa mtu na wewe.
Brother, lazima nipite kwenye mikono ya watu. Hapo watu walionishika mkono. Nikisema kwamba sikupita kwenye mikono ya mtu nitakuwa nakosea. Kuna watu walionishika mimi mkono mpaka nimefika hapo. Tofauti na mwalimu wangu, kuko washauri, kuko marafiki ambao walikuwa wananiambia bwana kuna mmoja ameleta na kusema vibaya. Kwa hiyo ukienda hivyo utatereza, simamia hapa. Kwa hiyo wote ni ushauri na ni mikono ya watu ilinisababisha mimi nikafika hapa.
Kuna video moja ya Founder TZ tuliona Founder yuko da na tulisikia anaenda da, lakini tulishangaa video inakuja kutoka mazingira hatuelewi. Wewe na Founder mlikutana vipi?
Anyway, awali kwanza Dogo Founder wale nilimkuta alikuwa na perform stage kwenye ukumbi wa vijana. Nikasikia nyimbo, nilikuwa niko nje. Nikafika pale kwa DJ na watu, nikasema brother, samahani, naomba huu wimbo urudie tena mara ya mwisho. Akanisikiliza pale, akaanzia mwanzo ile nyimbo. Nilivyosikia nikasikia mbona niuma kabisa. Nikasema udogo anasimamia na nani? Maana kulikuwa watu kama watano. Mdogo nitampatia hela afanye nyimbo. Huyu mwingine anasema kivyake, dogo mimi naenda naye leo. Wakienda pale baada ya sherehe kuisha, kila mtu akajikata. Mimi nikasema brother, mimi dogo nataka nifanye kazi moja kama itakupendeza, lakini jamaa mwenyewe alikuwa anamsimamia ni mwanangu mimi, anaitwa Zedi Sound, ni mwanangu kibao. Akasema mwanangu bora hivi kisi unakuja. Udogo mimi namsimamia. Kwa hiyo kama uko serious unachokizungumza basi msupport dogo. Kama brother, nivumilie kama wiki moja tu, dogo tunaachia ngoma. Akasema basi fresh. Tumekaa, akanitafuta kweli ile wiki, nikampangia program. Nyimbo yetu ambayo tulitakiwa tuifanye ilikuwa inaitwa Ni Support. Baada ya pale akaja na idea nyingine akasema tusifanye tena Ni Support, tufanye basi Nitatokaje. Na nilisikia ngoma, nilivyosikia ile nyimbo ya kwanza, nikasema bro, hii nyimbo mbona kali zaidi. Lakini sasa itabidi unilipe kwa sababu makubaliano yangu mimi sikutaka kusupport hii kazi, nataka nisupport hii kazi. Akasema basi sana noma, tumepata mfadhili tutakusupport, tutakulipa. Basi nikasema fresh, nipe nyimbo. Akanipa nyimbo, nimekaa naye kama wiki mbili natengeneza idea nikamaliza. Wakaja akasema umepata idea gani? Nikasema mimi nimepata moja mbili tatu. Akasema hapana, kulingana na maisha dogo yanavyochukuliwa, mimi niko sio maisha ya makubwa sana, ni maisha fulani hivi ya kawaida. Akasema haina noma. Basi nenda tena nipe siku tatu.
Basi ikabidi mimi niingie mtandaoni nikafuatilia zile interview alivyokuwa anazifanya yeye Dogo Founder, uhalisia ambao alikuwa anaonyesha, nikasema kumbe ni hivi. Basi mimi ikabidi nitengeneze video ambayo itaendana na maisha yao wanavyoishi kwao. Ndio maana ukiona ile nyimbo pale mwanzo anaanza kufunguka ni mama, mama ndo anafungua mlango, dogo anatoka na kitafu na anaondoka, mama anaenda shambani. Kama vile nilikuwa nimemaliza ile chupa.
Na mpaka sasa hivi una maongezi naye, una mazungumzo naye Founder?
Kiukweli yule dogo namshukuru. Alinipa namba yake mara ya kwanza, alinipigia yeye. Nikachukulia kawaida tu, nikaona nisimsumbue na nini. Nimekaa kama mwezi mmoja tena akanipigia. Akaniambia blaza, samahani bwana, nilikuwa sikupigia siku hizi nibadilishaga namba, siku shuleni wananiambia nisio nakaa namba miezi miwili, tunajua namba yangu inaweza ikavuja nini, au mwisho siku tena inabidi mimi nibadilishe. Na maana namba yake ikivuja tu anabadilisha namba nyingine. Kwa hiyo dogo akanipigia, na hivi juzi kutu hapa ametoka kunipigia. Mwanangu Spedi alikuwa yuko naye kule, na nafikiri mara ya mwisho kuongea na Dogo Founder sasa hivi ni kama wiki moja iliyopita nyuma. Yeah, tunawasiliana.
Sawa. Hapa mazingira yetu hapa ya nyumbani kuna director ambaye muelewani naye au vipi?
Hapana, kila director mimi naelewana naye. Labda sasa yeye director sielewane na mimi, lakini kimimi binafsi kila mmoja ni ndugu yangu.
Na msanii ili akutafute na aje kwako inatakiwa ajiandae na nini na nini na nini?
Kitu cha kwanza, unajua msanii mpaka amtafuta director anaweza kuwa ameishiwa, hana idea, nyimbo yake kali, hana idea na nini. Yaani kikubwa ni kwamba uwe na nyimbo tu ndio nitafute. Kikubwa ni mawasiliano na tunaweza tukakaa pamoja tukachangia mawazo tukatoa kitu kikubwa. Kikubwa kwanza uwe na nyimbo, sio tunakuja nataka unishoot nyimbo lini ndio nitaandaa studio wiki inayofuata. Hapana, sipendi hizo. Napenda ukishakuwa na nyimbo yako unanitafuta, nafikiri utakuwa uko serious, niweze kupanga idea. Kwa maana mimi napenda nikwambia nitumie nyimbo na nione hapo hapo naanza kusikiliza. Maana mimi kichwa changu napenda ku create vitu mapema sana.
Na ili msanii afikie kabisa aseme hapa ili niende kwa Tolo, niende najiandaa kiasi hichi, huwa wao wanakatia mtonyo kiasi gani?
Kiukweli siwezi kuzungumza, sema kila kitu kinaeleweka, lakini kikubwa unajua kumlipa director haitoshi. Kuna idea zingine unaweza kugharimia location na nini wanawake. Kwa hiyo nikasema nikampa dola labda tu 300,000, 500,000. Okay, hadi milioni. Hata mtu anaweza kulipa hadi milioni 10, lakini usifanye kitu kile kwa bora. Kwa sababu gani? Jamii kikubwa sitangulizagi hela mbele, natanguliza kwanza nyimbo. Nikisikia nyimbo ndo namwambia nyimbo nzuri, tunaweza tukafanya hivi, tukafikia hapo. Sio lazima mpaka una kiasi kikubwa cha hela. Sasa inategemeana sasa, lakini sisi kuzungumza kwamba mpaka una shilingi ngapi. Ni vile tu ukinipigia simu na ukiniapproach tu tayari kila kitu kinawezekana.
Tolo, unafikiria kufika wapi mpaka sasa? Kwa sababu unajua kuna washuta wakubwa na wadirector wakubwa hata Tanzania tunawasikia mpaka sasa hivi. Wewe unafikiria kufika wapi mpaka sasa hivi?
Kwanza niseme namshukuru Mwenyezi Mungu, hii hatua nilofikia sio ndogo. Kwa sababu kuna wana wako nyuma yangu wanatamani kufika hapa, lakini mimi pia nimepata hii nafasi. Kikweli ni kwamba tukisema kwamba tuchukue anyway kwa mfano sawa, tuwachukue madirector wakubwa waliomshoot Founder. Watakutajia wawili tu, Director Tolo na Director Folex. Folex ni director mkubwa, ni mdogo wake ya Majaga, sawa. Anafanya kazi na Diamond, Zuchu, akina Mbosso, amefanya Kunguru ya Mbosso. Kwa hiyo huyo ni director aliyofanya video ya Founder na director Tolo pia alifanya video ya Founder. Kwa hiyo tukizungumzia madirector wakubwa Tanzania waliofanikiwa kuishoot video ya Founder ni wawili tu, ni director Tolo na Folex. Kwa hiyo mimi kidogo kwenye level ya watu wakubwa mimi pia nimo. Kwa hiyo hapo nilikofikia sio padogo, namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini natamani kuendelea zaidi na zaidi na zaidi kuikuza sanaa yetu ya Tanzania kwenda mbali.
Katika kazi yako unatamani kufanya kazi na msanii gani duniani?
Kiukweli natamani kufanya kazi na wasanii wa tofauti tofauti wakubwa, wakiwemo akina Platinum, wakina Ufaransa sio ndo Baza, nimemsahau jina, Metro Games sio anaitwa. Natamani kufanya kazi na Fally Ipupa, natamani kufanya kazi na wasanii tofauti tofauti wakiwemo Chris Brown. Natamani kufanya kazi na wasanii wakubwa kama Mungu atanipa nafasi. Yeah.
Bwana Tolo amepenyeza haraka sana kabla mimi sijafika, yeye akanipiga overtime, yani akani overtake eti Tolo ni mtu fulani hivi anaishi mazingira ya home, afu ni mtu ambaye yuko kwenye ndoa sasa hivi. Ile swali nilikuwa nataka niulize, lakini yeye kanipiga kibuti mapema. Kwa hiyo sasa hivi ni mume wa mtu.
Yeah, of course. Unajua mimi nilichelewa sana kuoa kwa niaba ya kujipanga kwenye ofisi yangu. Maana ningeoa mapema nisingefikia hii level, maana ningeanza kumfikiria mke wangu atakula nini, mara kamera itavaa nini, mara stand nataka nini, mara beti ameisha. Kwa hiyo kuna sehemu ningefeli, ningekuwa niko nyuma, lakini nimewekeza muda mrefu sana kwenye kuwekeza vitu vyangu na mpaka leo Mungu kanibariki mwanamke. Naomba tu Mungu atuendelee kutubariki tupate na familia zaidi.
Nyewe akina dada ambao mkimuona Tolo, aweze mkimsikia Tolo anazungumza kwenye ngoma, mnaanza kumfuatilia fuatilia. Kuanzia leo komeni, tayari kuna mtu ambaye ameshawekwa ndani, yuko pale kwa niaba ya kumboresha na kumfanyia aonekane na yeye yuko vizuri. Sawa Tolo, unaweza ukatuambia nini? Kwa sababu unajua sisi wengine TV zetu ndo mpya na nini na nini, unaweza ukatuambia nini ili kukupata zaidi, tutumie njia gani?
Kitu cha kwanza tujaribu kujiweka karibu, tufanye kama hii TV ni ya kwetu sasa. Kwa sababu na mimi kipindi hiyo nashauriwa, mtu alifanya kama mimi ni wa kwake. Ndo akanishauria, nikaona muda zako sahihi. Kama na mimi pia nitaongea kitu ambacho kitakuwa sahihi, basi mkienda hivyo nafikiri Mungu atabariki. Kitu cha kwanza ni kujiweka karibu na watu. Kama tumefika hapa ofisini kwenu mmetusupport na nini, tunapenda hiyo hali. Moja. Kitu cha pili, mawasiliano mazuri kwa watu. Kwamba kila mtu muone ndugu yako, akikutukana na mtu tulia, atapita kesho atakutafuta. Sawa. Kitu cha nne, kutengeneza contact ambazo ziko sahihi. Sio yale mambo ya uongo uongo. Na zile ukifika kwa watu, mimi TV yangu ndio kubwa kuliko zingine, au bosi wangu mimi ana hela kuliko wengine. Hizo kidogo tujifanye kama hatuna hela, hatuna chochote, ndio tumeanza kujitafuta. Nafikiri tukizingatia hayo maneno tunaweza tukaenda mbali. Kikubwa ni kwamba tunapotaka kutengeneza contact ya mtu tuangalie tunaenda kwa lengo gani. Tusiende tu kwa sababu sisi tuna TV yetu tuonekane pale. Bora vyombo vikae ndani kuliko kwenda kuhoji upuuzi. Tutengeneze vitu ambavyo hata msanii mwingine akiona ama jamaa anakuwa serious. Na kikubwa ni kwamba kuposti every day ni kitu kizuri. Kupromote, unamlazimisha mtu aangalie, hata kama hata angalia, aone tu link yako pale, inaweza ikafanya vitu vingine. Na sizungumzie tu kwako, ila nazungumzia tu kwa wasanii, watu wa gospel wanajiachaga nyuma, lakini pia wakikuwa ni watu ambao ni wabunifu, kwamba muda wote tunapenda tuonekane, kuposti mara kwa mara. Zile hata kama huwezi kuposti video, anyway, hata Instagram yako, TikTok, WhatsApp, Messenger, unaweza tu ukaweka picha zako, umevaa nguo ya kampuni au uko na mic au uko na kamera, mara unaandika sisi tunaenda sehemu fulani, tunafuata mtu fulani, ila inafanya mtu TV zinaenda mbali. Kwa hiyo mkazana tu na Mungu atabariki. Njia ni moja, tutaenda wote huko huko tunakotaka kufika.
Asante bwana, mimi nisimchoshe sana for nani Tolo kwa sababu nimembahatisha tu hapa, yuko location anafanya kazi zake. Mimi nikushukuru sana Tolo kunipa nafasi hii dakika chache ya kufanya mahojiano. Nafikiri tutakutafuta, tutakaa chini, tutazungumza mengi zaidi. Tunataka tuelewe ndani zaidi kuhusiana na kazi yako, ni changamoto gani, faida gani na nini na nini ulishakutana nacho. Tutapata nafasi nyingine, tutakwenda kuyazungumza yote yale siku moja tu, Mungu atatusaidia. Kauli yako ya mwisho, hizo neno yako ya mwisho kabisa kuwaambia watazamaji wa Abedi TV.
Kitu cha kwanza kusema kwamba tusisahau kusubscribe kwenye channel yetu, lakini pia cha pili kusema kwamba tuombeane kwa sababu kambi ni ya kwetu, lakini pia kuna mapungufu kwenye kambi yetu na nini, matatizo ni mengi. Kwa hiyo tujaribu kuombeana, Mungu atatubariki. Lakini pia naweza kusema kwenye masuala ya promotion na nini, tujaribu kushirikishana. Lakini pia mimi kama mimi, ukiona umenitumia link yako sijaipost, nimekagua kwanza kabla sijapost. Kuna video zingine zinakuwa zieleweki, nataka nipost kwenye account yangu. Kila unajua ninapopost video pale kwenye channel yangu mimi, hiyo Instagram, TikTok, wapi, WhatsApp, watu wanajua kwamba ile video alifanya Tolo. Kwa hiyo video ikiwa ni mbovu, nimepost kitu kibovu kwenye channel yangu, ina maana mimi nakosa watu. Kwa hiyo sometimes ndo nakuta nashindwa kusupport vitu ambavyo sikuvishoot mimi yani, kwa sababu naona kabisa havijakuwa kwenye viwango vya kukaa kwenye status yangu. Kwa hiyo kikubwa tu ni kwamba tuendelee kupambana, tuendelee kushirikiana, tuendelee kuwa pamoja. Nafikiri Mungu atatusaidia na tutaenda mbele.
Asante, asante sana Tolo. Huyu ndio director mkubwa kambini Nyarugusu. Ameshafanya mambo mengi sana. Leo tumembahatisha, tuko naye hapa na tumeshafanya naye mazungumzo. Sauti ya Sana Maziwa, mzee wa kubandika na kubandua. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kucomment. Utakuwa wa kwanza kupata update zetu zote za Abedi TV. Hii ni Jicho la Nyumbani. Asante sana, tuko pamoja.
Abedi TV, jicho la nyumbani.